Potea kwenye biashara zao. Mimi nakwambia huku kwa wenzetu, kwa watani wameacha siasa.
Ila nyie si mna scout?
Scout nani?
Scout yao Yanga.
Yule scout alikuwa shabiki, leo hii tunafanya kwa scout. Yule alikuwa shabiki wa Simba. Leo hii ndo nawaambia sasa, yule shabiki wa Simba alikuwa na mapenzi tu ya Simba.
Alikuwa na mapenzi na
Basi kwa sababu mtu tu ana ngozi yake nyeupe basi na yeye anafaa. Wapi? Yule kawekwa tu siasa zile. Wewe angalia Yanga viongozi wachache na boli linacheza. Njoo kwetu huku. TUMEMCHUKUA MTU WA TWANGA PEPETA tumemleta kwenye uongozi wa Simba.
Asha Baraka kwa maana
Sasha Baraka sikuwa kiongozi wa Twanga Pepeta?
Ndio, kwani uongo?
Sasa kwani uongo?
Huyu Simba ujue.
Haijulikani, kuna mtu asiyojua?
Huyu Simba ujue. Anaongea ukweli.
Kitu kiko wazi.
Yaani sasa hivi Ahmed Ally akiongea anaongea Kiarabu watu hawamuelewi.
Asha Baraka alitoka kwa Twanga Pepeta. Umeona? Asha Baraka katoka kwa Twanga Pepeta, kaja kuwa mjumbe wa Simba.
Oyo.
Na niyo Try Again mwenyewe alikuwa hataki mwenyekiti. Lakini kivuli. Si unanielewa?
Ndio.
Kuna wengine unakuta kama Mangungu, mimi nakwambia tu kweli. Wewe mara au enzi na enzi ushawahi kumsikia Mangungu ana nafasi gani kwenye mpira wa miguu? Au ushasikia Mangungu ni shabiki wa mpira lini?
Tanzania hii.
Tanzania hii. Au ushawahi kumuona yani hata tupate kapicha ka zamani kabisa yuko hata uwanjani anaangalia mpira? Hakuna.
Hakuna.
Tafuta picha zake zote yuko kwenye siasa. Leo siasa tumeingiza kwenye mpira. Wanatuchezea akili sisi mashabiki wa mpira.
Mimi mwenyewe Simba lakini anachoongea kweli.
Yaani kitu ambacho sisi tunaenda kuumia, tunateseka, kutuwekea watu ambao sio wa mpira na tunaona na mpira ni mchezo wa wazi unaonekana ukichezwa.
Yaani mimi mwenyewe Simba na yeye mwenyewe Simba. Lakini
Wale wachezaji wa Simba ni wazuri mno.
yaani Yanga wanafanya vitu ambavyo vya ukweli vizuri kabisa.
Mimi nakwambia chukua kikosi cha Simba kakiweke Yanga, kikosi kinakuwa bora. Chukua kikosi cha Yanga kilete Simba, tunashika nafasi ya 30. Wachezaji ndio watapoteza motisha kabisa. Hakuna motisha.
Motisha imekata ndani ya Simba.
Kwani imeanza kukata leo? Msimu unaanza tu sisi. Zimechezwa mechi kama tano, sisi tuliongea hapa. Umeona, lakini watu wakawa wanatembea na fimbo wanatuchapa. Kwani uongo? Hao sasa ndo wale watu wanaenda kutetea vitu vya vibaya. Chawa sisi tunaita. Leo hii chawa wamesababisha timu iko wapi? Leo hii wanasema oh, timu yetu viongozi watatulezani, wasimame na msimamo wao ule ule kusema timu nzuri. Wasimame na msimamo yao tuwaone.
Unawataka.
Leo waseme, wakae sasa wasifie Simba, wataongea nini unaongea? Kipi unaenda kukiongea?
Mnagongwa.
Mwanzo sisi tumetoka hapa, watu wanatembea na mifimbo, hatekea ongea, sijui vikwenda vikarudi, si nini na nini. Leo hii atembee mtu na fimbo kama hajajichapa mwenyewe barabarani.
Kweli mimi mwenyewe Simba lakini
Inauma, vitu vinaumiza hivi.
Pole sana Kiwale.
Ndio hivyo tushapoa sisi. Naam. Sisi timu yetu bila kuficha ficha. Toa viongozi, weka wakafanye shughuli zao. Tafuta viongozi wengine wa mpira wa miguu wakae pale, Simba itanyooka.